Tunaona kama kuna mwenendo ambao sio mzuri kwa baadhi ya miradi ambapo tunaziona dalili sisi kama mkoa kwamba kuna uwezekano wa kuanza tunajitahidi kulipa madeni haya, lakini huenda kuna uwezekano wa kuanza kuzalisha madeni mengine kwa miaka hii tulionayo. Sasa jambo hilo halifai. Niendelee kuwaelekeza tena taasisi zote za umma zikiwemo halmashauri, ofisi ya katibu tawala mkoa, taasisi za umma, msizalishe madeni. Fedha inayokuja kwa utaratibu wa sasa hivi, bajeti inayoletwa ya kutekeleza shughuli fulani, hakikisha imetosha, na kama haitoshi basi usikope. Ni bora ufanye kazi iishie mahali fulani kuliko kwenda kuzalisha deni ambalo wala huna uhakika kwamba deni hilo litalipwa mwaka gani. Msiendelee kuzalisha madeni mapya kwa sababu ni kuwatesa na kuwafilisi wazabuni na watoa huduma. Tunaporundikana na madeni, maanake tunakuwa tumemaliza mitaji yao. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba hili lisitokee. Tukimaliza madeni haya miaka 3, ni vema kukawa hakuna tena madeni serikalini yanayohusiana na utoaji wa huduma au yanayohusiana na miradi ambayo imetekelezwa. Niombe utunzaji sahihi wa nyaraka. Wakati mwingine kunatokea migongano. Mzabuni au mtoa huduma anasema mimi nadai milioni 80. Ukienda kwenye halmashauri au kwenye taasisi wanasema hizo nyaraka hazipo, na kama anazo yeye alete, na unakuta na yeye hana au ziko nusu nusu. Mwingine anasema nilizipeleka zilichukuliwa, mwingine anasema nilipeleka TAKUKURU hazikurudi. Kunakuwa na lugha mbalimbali zinazohusiana na kutokuwepo kwa nyaraka zinazohusiana na madeni. Niombe pande zote mbili, upande wa zabuni pamoja na watoa huduma, kwa yale mambo au tuseme shughuli zinazohusiana na nyaraka ngumu hadi kopi, hakikisha unatunza nyaraka zako wewe mwenyewe. Yale yanayohusu mifumo, najua itakuwa ni ndani ya mifumo huko, yatakwenda vizuri, lakini pia kama unaweza kuweka nakala nyingine nje ya mfumo, weka nakala. Mfumo nao siku ukileta shida unaweza kukuta kumbukumbu zinapotea. Kikubwa kingine, uaminifu kwa wakuu wetu wa taasisi pamoja na wakurugenzi watendaji. Hakikisheni kwamba imani tunayowapa wenzetu hapa mnaifanyia kazi. Hakikisheni mnalipa madeni hayo. Mwaka 2026-27 tumekusudia kwamba uwe mwaka wa kumaliza madeni yote ya nyuma, basi iwe namna hiyo. Lakini swala lingine nisisitize kuendelea kuwa waaminifu na waadilifu, na hasa maafisa wetu wa ununuzi, wahandisi, waweka hazina, maafisa mipango na kadhalika, lakini na wakuu wa taasisi za chini ya halmashauri, kwa maana shule za msingi, shule za sekondari, zahanati, kituo cha afya na taasisi nyingine zote zile ambazo ziko chini ya wakurugenzi watendaji. Niombe sana mkawasisitize wote kuendelea kuwa waaminifu na waadilifu katika masuala ya manunuzi. Na maafisa manunuzi mlioko hapa, doa kubwa kabisa, kasoro nyingi zinawekwa kwenu. Uaminifu wakati wa kuingia mikataba ya manunuzi, uaminifu wakati wa kuingia mikataba ya ujenzi, uaminifu wakati wa kupeleka magari yakatengenezwe. Kitu kinachosikika ni kwamba huwa mnaongeza 10%. Jambo hilo kama ni kweli kwa wale wachache wanaofanya hivyo, sio jambo zuri. Mkifanya uaminifu na uadilifu wa hali ya juu kwenye masuala ya manunuzi, mimi ninaamini hata haya madeni hayatakuwepo. Uadilifu, uaminifu kwa serikali, lakini pia na uaminifu na uadilifu kwa watoa huduma ndio itakuwa ni solution ya kutokutengeneza madeni mengine makubwa na kutupelekea kuwa tunapoteza muda wa kukaa hapa kujadili madeni, badala sasa tungekuwa tunajadili mkoa wetu tunahitaji vitega uchumi gani ili uchumi uweze kukua, alafu na mji wetu wa Mpanda uweze kupendeza zaidi kama mji mkuu wa mkoa huu wa Katavi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri mikakati ni kutokuzalisha madeni, lakini kuendelea kupanga bajeti ya kuendelea kulipa madeni, na kama ilivyokuwa ni miaka 3, maana yake kwenye bajeti tena ya 26/27 tutaweka kile kiwango ambacho bado hatujakilipa.
Ni kuongeza kasi ya makusanyo ya mapato ya ndani ili kufikia malengo ya bajeti iliyotengwa kwa ajili ya kulipa madeni hayo. Lakini vile vile kwa robo ya tatu, kwa maana kuanzia Januari Mpaka Machi 2025 zimetengwa shilingi milioni 80 kwa ajili ya kuendelea kupunguza kwa maana ya kijenga shilingi milioni 150. Lakini pia robo ya nne kwa maana ya Aprili Juni tunategemea kwamba kwa sababu bajeti yetu iko favorable tutamalizia.